Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila wakati ama kila mara kina mama ama kina dada wanapopata ujauzito ni makusudio ya Mwenyezi Mungu kwamba wawe na ujauzito huo. Lakini katika karne hii ya 21 ambayo tunayoishi sasa hivi, vijana wana mtazamo tofauti kuhusiana na suala la ujauzito, kiasi kwamba kuavya mimba imekuwa ni kama kiamsha kinywa. Uchunguzi uliofanywa hivi majuzi na vyombo vya habari unaonyesha kwamba 6 kati ya 10 ya wasichana ambao wanajiunga na vyuo vikuu wanapata mimba na kuavya wakiwa katika muhula wao wa kwanza. Jamani, kunani? Katika mazungumzo yetu leo hii na mgeni ambaye tutakuwa tunazungumzia swala hili ili tuweze kujua kinagaubaga wa jinsi mambo yalivyo katika jamii. Ni rafiki yangu mkubwa sana ambaye tumejuana kwa muda mrefu. Ni mume, ni baba, ni mchungaji na pia kwa rangi hatujaachana sana. Reverend, karibu sana katika Baraza la Maarifa.
Asante sana Nixon.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Jisikie huru na labda kwa yale ambayo nimetaja, labda yale ambayo ungependa mtazamaji ajue kukuhusu, labda kazi ambayo unafanya, tafadhali jitambulishe,
Ndio. Asante sana Nixon. Mwanzo kabisa ningependa kujitambulisha, lakini kabla sijajitambulisha, acha ni shukuru hasa TV ya VBN kwa nafasi hii na tena hata kwa kikao hiki. Ni jambo la busara, especially kwa karne hii, jinsi ulivyosema kwamba jambo hili ya kuavya mimba hasa ikiwa ndiyo mada yetu leo, tuweze
tukaichambua ama tukaiongelea.
And nashukuru sana. Kwa majina ni Reverend Moses Yongo, mimi ni mchungaji katika kanisa ya Kianglikana. Ninahudumu hapa mjini Nakuru, Menengai Parish, hapo St. Christopher, ukija utanipata. Na tena nimeajiriwa na St. Paul's University nikiwa chaplain hapa Nakuru campus.
Kwa hivyo wewe ndio mchungaji wa shule ya St. Paul's.
Mimi ndio mchungaji kule, mara mingi ninahudumu kule kwa wanafunzi pamoja na hata staff kule shuleni.
Moja kwa moja tukianza kuangazia mada yetu, tukiangazia Biblia, maisha ya binadamu yanaanzia wapi?
Kwa Biblia maisha ya mwanadamu huanzia akiwa tumboni. Mwanadamu at conception, akiwa tu mimba yake,
Mimba inapopatikana.
mimba inapopatikana, basi kwa kweli huyo ni mwanadamu, na Biblia inatambua kwamba huyo ni mtoto, na kuna maandiko tofauti unaweza ambayo inaangazia sana kwamba mtoto ama mama anapochukua mimba basi ni mtoto yule, na kwa hakika ni mtoto, kwa maana hivyo ndivyo Mungu, mtazamo wa Mungu katika jambo hilo. Ndio.
Kuna mimba ambazo zinapatikana kimakosa.
Aha. Hakuna mimba inaweza patikana kimakosa.
Manake watu wengi wakati mwingi wanasema wajua, ilikuwa kimakosa tu ikapatikana.
Mtu anaweza kuwa na mtazamo huo, lakini ukichukua mtazamo wa Biblia ni kwamba mtoto yule ni baraka atokaye kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu hatuwezi kumtoa kosa. Na kama mchungaji ningependa kusema na kukuhakikishia kwamba mtazamo wangu, hakuna mimba inaweza kuwa ni makosa duniani.
Wasichana wengi wanaposhika mimba, wengi kama ulivyosikia nikisema uchunguzi ulifanywa hivi majuzi, ni kwamba wasichana wengi wanakimbilia kuavya mimba. Sijui ni kwa nini, mbona wasilee hizi mimba hadi wakati wa kujifungua ufike, wakajifungue na kulea watoto? Mbona wakimbilie kuavya mimba?
Umejua kuna sababu nyingi, na sababu hasa nafikiria ina mshikamano na mtazamo ya jamii kwake huyu msichana ambaye umejua mara mingi ni wasichana wana afya, lakini hatuwaongelelei wale vijana ama wanaume ambao wamewafanyia wamepeana, bali ni vema kujua kwamba wanafanya hivi hasa kupitia mtazamo wa jamii.
Na wamepeana.
We say that it is out of social whatever they wangependa ku Watengeze picha fulani kwamba wasije wakawa wakajulikana kwamba
Walikuwa na ujauzito ama
wamekuwa na tabia
ya kuavya mimba.
ya
Naelewa ni
maybe kama ukiangalia kule kwenye niko shuleni, unapata mwanafunzi amekuja shuleni, ni mwanafunzi kule chuoni pamoja na wanafunzi wenzake na walimu, wazazi wake. Angependa kuficha ile kitendo ambacho kinafanya mtu awe, I mean, awe mjamzito.
naelewa kila ambacho unaogopa kuzungumzia. Unasema kwamba anaogopa, anaficha kwamba ameweza kufanya tendo la ngono.
Ndiyo, hasa na umeisema.
Ndio kitu ambacho ulikuwa unaogopa kusema. Wajua tuogope kusema, manake kuna wale ambao tunasaidia. Ndiposa tunaitwa Baraza la Maarifa. Tunazungumza waziwazi. Kwa hivyo jihisi huru, zungumza yale ambayo yako moyoni, usiogope. Na vile vile wale ambao wanapachikwa mimba wanajielewa, ni watu wako na akili zao, ama ni manake wengine wanasema tu nilishtukia, ilikuja tu. Sasa nashangaa wanajielewa ama hawajielewi? Manake ni wasichana wakubwa, watu wazima ambao wanajielewa. Na wale pia ambao wanapeana ni watu wazima. Ni hatuwezi sema ni watoto, ni watu wazima ambao wamekomaa kiakili.
Ya, ni watu wanajielewa. Mtu akiwa anaweza kubeba mimba ama kupatiana jinsi tulivyokuwa tukisema, mtu huyu ni mtu mwenye anajielewa, ni mtu mzima. Katika nchi yetu ukiwa miaka 18 basi tunakutambua kama mtu mzima, sivyo? Na kwa hivyo maybe chenye naweza tu kusema ni kwamba ukiangalia especially vijana wa saizi, wale ambao wanaingia katika vyuo vikuu, wale ambao wako makanisani kwetu kama youth, wengi wao utagundua kwamba ni watu wenye ni watu wazima kwa mwili, I mean, wameshakomaa kimwili, lakini kidogo ninaweza kusema kwamba maybe kimawazo bado hawajakuwa exposed sana, ili kwamba utagundua kwamba maybe wengi wao wanajipata katika hali hiyo kupitia kwa peer pressure. Wanasukumwa msukumo katika vikundi vyao vya vijana, ndivyo unapata kwamba mtu ameweza kujipata katika hali hiyo.
Msichana anapopata mimba, jukumu lake linakuwa lipi? Na vile vile pia hawa jamaa ambao wanapeana mimba, jukumu lao ni lipi? Manake wengi wanakwepa sana, sijui wanaogopa kuitwa baba ama wanapenda kutumia ili jina fulani kuingia nyasi, wanapiga kona, wanaacha sasa msichana anabaki na mzigo peke yake.
Wajua, ikiwa kijana amejipata katika hali hiyo, kama mchungaji ningependa kuwasihi vijana wote kwamba ni vema uchukue responsibility kama kijana, na ukiwa ni msichana, I mean, ni huyo msichana amepachikwa mimba, basi ni mama anafaa kuanza kujifikiria kama mama, usichana umeisha, na ni bora aweze akaibeba mimba kwa wakati wake, basi mtoto aje duniani.
Kwa hiyo usichana umeisha kitambo. Lakini wengi hawataki kuwa mama, wengi wanataka kubaki kusalia kuwa wasichana.
Wengi hawataki.
Under 18 kila siku wanataka kusalia wasichana, na manake ndio manake wanakimbia majukumu, wanaavya mimba. Vijana pia wanaacha wasichana, wanatelekeza majukumu yao. Kwa hivyo inasalia kwamba wasichana suluhisho ambalo limesalia ni kuavya mimba. Sijui kwa mtazamo wako Reverend, vijana manake wajua wakati mwingine pia tunaweza kuwa tunawalaumu, lakini hawako tayari. Na manake mwanzo nilikuuliza mimba zinapatikana kimakosa au vipi? Manake wengi hawajajipanga, hawajui. Ukiangalia kijana hayuko tayari, yeye mwenyewe bado anategemea mzazi wake kwa pesa ya kulipa nyumba, chakula, mavazi, kila kitu. Msichana vile vile, mimba ndio imepatikana, hataki kuitwa baba, manake hayuko tayari kuchukua haya majukumu. Msichana pia hayuko tayari, wafanya nini? Uchumi pia ni mbaya sana Kenya hii sasa hivi.
Ikiwa hivyo ndiposa baraza hili ni la maana sana, kwa sababu kupitia hapa kwa hakika tutawapatia maarifa jinsi hawa vijana wetu wanafaa mtazamo wao, their world view, wataanza I mean, mtazamo wao wa kindani yafaa kubadilishwa na yafaa I mean, waweze wakajitambua kama wazazi sasa wa mtoto huyu. Maana nilianza kwa kusema kwamba mimba, wakati mama anakuwa mjamzito, Biblia inatuambia kwamba huyo already ni mtoto. Unakumbuka ukisoma Genesis chapter 25, I think, and verses 22, utakumbuka utamwona hawa vijana wa Isaka, Esau na Jakobo wakiwa tumboni mwa mama yao, na neno inasema kwamba hao walikuwa ni watoto, hawakukuwa tu
Ni viumbe tu.
walikuwa ni watoto, na Mungu anasema kwamba hao ni mataifa. Mungu anamwambia mke wake Isaka kwamba hao watoto wawili au hao wenye wako tumboni mwako, hao watoto ni taifa ngapi? Mbili. So kwa mtazamo wangu, msichana ama kijana anapompachika msichana mimba, wanafaa kuanza kukuwa na mtazamo kwamba wao ni wazazi, kwa sababu kuna watoto wamewaleta duniani, wanafaa kujua hivyo. Maybe chenye ningependa kusema tu ni kwamba maisha ya kisasa na westernization, mambo ya Ulaya na vitu ambavyo tunaviona kwa runinga, kwa media and all that, inachangia sana kwa hawa vijana kujipata katika hali hiyo. Mambo ya ngono imefanywa kukua jambo ya kikawaida, na kijana yoyote ambaye ameshafika umri anajihisi kwamba anafaa kuwa
Na kushiriki tendo la ngono.
tendo kama hilo. Na I think hapo ndipo shida inaanzia, kwa sababu kukiwa na hiyo influence. By the way, ni vyema kutujulisha kwamba ngono ya mapema haikukuwa desturi ya Waafrika, na mambo mengine tunajipata ndani ni kupitia, I mean, ni kwa sababu ya generation hii ya sasa. Waafrika hawakukuwa kulikuwa na penalty. Msichana akipata mimba kwa mapema alikuwa anaenda anaolewa maybe na mzee. Sasa wengi walikuwa wameangalia mpaka na jinsi
Wanachunga mpaka wataki kuoleka kwa wazee.
ndio. So I think ni jambo ya kisasa, na ndio maana research hiyo ulituambia tukianza imepata kwamba tunaegemea upande wa wazungu na kutaka kuangalia desturi.
Kwa hivyo sisi tumeacha mila za Kiafrika, tumeanza kuchukua mila za watu wengine. Lakini nikuulize swali. Maanake unajua hivi vitendo vya kuavya mimba vinatokana na mimba za mapema, ambazo hizi mimba za mapema zinatokana na mahusiano ambayo ndo the relationship ya hawa vijana. Hawa vijana wanapoingia kwenye mahusiano, kuna zile mipangilio ambayo wanayo, kuna maono ambayo wako nayo, ama kuna ile ambayo katika lugha ya Kiingereza tunasema agenda. Mnapokuja pamoja kwa ajili ya kuhusiana, ni nini mnatarajia? Mnataka nini katika maisha? Manake wengi sijui mimba zinapatikana tu, ni kama chakula tu.
Ndio maana nimekuambia kwamba tumeegemea desturi ya wengine. Mara mingi utasikia ukiwa una deal na vijana wengi wanasema kwamba no strings attached. Wanaingia katika uhusiano lakini wanasema
Hamna hisia.
hakuna mshikamano yoyote.
Hakuna mshikamano wowote.
Yeah, so unasikia mtu atasema kwamba no strings attached. Unapata kwamba kuna mambo mengi ya kisasa na sana sana zimechukuliwa kutoka kule. Kwa mfano utapata kwamba kuna this sherehe wanasema wanaziita aje zile zenye zinapelekwa kwa nyumba zao, house party. Utapata vitu kama hivyo na vitendo vyenye viko kule. Kwa hakika unapata hivi, I mean, hizi pregnancies zenye tunasema nini, hizi mimba ambao wanaavya zinapatikana katika that kind of environment.
Zinapatikana hizi zina
Na sasa unaona katika hali hiyo ukijipata katika mawazo yako kesho na ugundue kwamba uko na mimba, na ndio sasa hapo utasikia watu wanasema kwamba aliipata kimakosa. Lakini mimi niko na mtazamo tofauti, kwa sababu naona ni maisha yenye sio yetu. Hizo parties hatukuwa tuko na that kind of parties za kufanya hata mapenzi ama kufanya ngono katika arrangement hiyo.
Reverend, tunajaribu kuniambia kwamba sasa hivi vijana wanaweza kutana wawe hawajuani kwa sana, kwa muda mrefu hawajajuana sana, hawana uhusiano wowote, lakini wanaweza fanya ngono.
Kwa hakika vitendo kama hivyo tunavisikia na tuko na watu wenye wanatukujia kama wachungaji na wanatupatia ushuhuda kama hizo, na baadaye tunaweza kupata kutambua kwamba tunaishi maisha yenye sio yetu. Ndio.
Kama mzazi, kama mchungaji, mtazamo wako kuhusiana na swala hilo, kama mtu anaweza fanya ngono tu na mtu ambaye hata hamjui, wamejuana tu kwa kifupi tu, kwa muda mchache na wanaweza kufanya ngono, mtazamo wako ni upi? Nafikiri tunaelekea wapi?
Kwa hakika society yetu ama jamii yetu imepata pigo kubwa sana kupitia kwa mambo kama haya, na ni vema ama ni bora tuanze tufikirie kwa undani ama kujifikiria kwa undani ili kwamba tuweze tukawafikia vijana hawa. Maana mara mingi unapata jambo yenye inawafanya ama inawaingiza katika sehemu hiyo ama tabia kama hizo, tunaziita kwa kizungu peer pressure. I think tunafaa kukuwa na peer counselors, watu wenye wanaweza kutoa maarifa mema ama vijana kwa vijana wenyewe hasa waweze kukuwa na those kind of meetings yenye kuna watu wenye waweki pressure kwa maisha ya wengine kufanya vitendo za kiuovu hivyo, bali watu wenye wanaweza kutoa wasia ama advice nzuri kwa vijana. Maana that is, hiyo ndio chenye imekosekana katika society.
Wewe ni mchungaji na wakati mwingi unashinda na vijana kuanzia asubuhi hadi jioni, wiki nzima. Kuna mikakati yote ambayo ama kuna mipangilio ambayo umeweka kuhakikisha kwamba haya maneno unazungumza na vijana, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wazima na unawaelewa vizuri, unaelewa yale ambayo wanafanya. Kuna vikao ambavyo umeandaa kule shuleni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanakaa pamoja, mnazungumza kama ndugu na dada, unawaeleza haya mambo waziwazi.
Kwa hakika jambo kama hilo tunaifanya kule St. Paul's, na ni vema msikilizaji ama mwenye anatutazama aweze kuelewa kwamba kuna vyuo kama St. Paul's kwenye wameona need ya kwamba wanafaa kumwajiri chaplain ama mchungaji kule ndani. Na kule St. Paul's kama Thursday tuko na kikao inaitwa Coffee Hour. Na vijana, I mean, students wanaweza wakaketi wakaongea kwa uwazi kuhusu mambo ya relationship and vitu kama hivyo, na jinsi ya kuhandle mambo kama wenyewe bila hata saa zingine mchungaji kuweko. Kukiwa na jambo yenye itanihitaji kuwa nitakuja na niwaelezee kwa upana, na I think that is the right direction ya kuchukua.
Binafsi kuna wale ambao wajua, nilipokuwa wakati fulani natembea tembea kule kijijini, mzee wangu aliweza kuniuliza, umepata mtu? Nikasema bado sijafikia. Lakini akanambia, najua kuna wale wa kule kando kando unajaribu kuonaona, lakini ni vyema ukuje unijulishe, nitakuonyesha njia. Sijui kama wewe kuna wale, kwa sababu wewe ni mchungaji, sijui kama kuna wale ambao wamekuja kwako, kijana na msichana wamekuja wakasema, haya sasa mchungaji, sisi tuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndivyo tumeamua. Kuna wale ambao wamekukujia, ama wewe unakaa unachunguza unaona hawa kuna hawa
Kwa hakika ninao wanafunzi ambao wamekuja wakajisema kwangu, wakaniambia kwamba kweli wako katika hali ya uhusiano, na nimetembea na wao katika maisha yao kama students.
kuhusiana
Wengine wao wamemaliza masomo yao, wengine bado wako katika system. Nafikiria kwamba ni jambo ya busara kijana kuweza kukuwa na accountability person, mtu mwenye anaweza kumuonyesha ama kuweza kuwaelezea relationship yao, kwa sababu huwa tunasema hivi, relationship zenye zinaanza katika university ama vyuo vikuu mara mingi hata
haziendi mbali.
haziendi mbali. Lakini unaona ukiwa na accountability person mwenye unaweza kukimbia kwake kama vitu vimekuwa mbaya, kama maybe mchungaji kama mimi. I think ni vema students wanafaa kujulishwa kwamba wanafaa ku make their relationship known to watu wenye wanaweza kusimama na wao ama kuwapatia maarifa jinsi ya ku come about. Niko na wanafunzi wengi ambao wamekuja kuniambia kwamba wako katika uhusiano, na mara mingi ninawa encourage nikiona kwamba wako open hivyo, ili kwamba waweze waka kuwa wawe na mpaka katika hiyo relationship yao.
Wakafuata njia nzuri. Baadhi ya mipaka ambayo unazungumzia ni ipi?
Mpaka ya kwanza ni chenye tunasema ngono haifai kufikiriwa ama kutekelezwa wakati watu bado hawajaingia katika ndoa. Hiyo ni jambo yenye
Wajua ngono inakuja na hisia.
ni ukweli, ndio.
Ngono inakuja na hisia. Unafikiri kwamba vijana wanaweza stahimili hisia?
Ndio. Mbona wasistahimili? Hiyo ndio kwa sababu hata the word kustahimili iko kwa sababu mtu anaweza kustahimili. Ya, hiyo ndio ukweli.
Nikuulize swali la utani.
Niulize.
Uliweza kufanya hivyo ulipokuwa unachumbia?
Kwa hakika nilifanya hivyo, na nasema hivyo nikikuangalia macho.
Kwa muda wa Naona una pete, ishara kwamba umechukuliwa kitambo.
Na ukiniangalia mkono kwa hakika.
Kwa hivyo uliweza kuvumilia kwa muda?
Nilivumilia sana. Kwa sababu kabla sijampata mke wangu nilimdate kwa miaka 4. Na tungeweza kutana, tukakunywa kofi, tukafanya chochote, I mean kukuwa na wakati wetu, lakini kufikia kwa ngono tulijiambia kwamba la, mpaka tutafika kule katika siku yetu ya harusi, na baadaye hapo sasa tukapanga mambo yetu.
Na mliweka ahadi hiyo?
Tuliweka.
Mtazamaji, kabla ya kuona mapumzikoni, kuna kitabu ambacho kinaitwa Sins Explosions ambacho kimeandikwa na Daktari Jack Van Lamp, na nikiweza kunukuu kati ya mambo makuu ambayo aliweza kusema katika lugha ya Kimombo ni kwamba every day in the United States of America 1282 illegitimate babies are born, 6,800 493 teenagers contract venereal diseases, 2,900 teenagers become pregnant, and 3,231 women have abortions. If those figures can be so high in a literate society like USA, what then can figures be in less developed world like Africa? Na mimi naongeza more so like Kenya. Usikae mbali, bado tuna mengi ya kuzungumzia.